Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa. Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Fasta pamoja na Siri za Bongo, karibu sana kwenye video hii hapa ambayo tunapenda kuita collabo kati ya channel hizi mbili ambazo leo tutakuwa tunaongelea vitu ambavyo vimetokea kwenye mitandao ya kijamii, na kitu ambacho tunataka tukiongelee hivi sasa ni kuhusiana na video ambayo imeenda viral ambayo ikimuonyesha mpenzi wa Harmonize Sara akiimba, lakini baadaye aliweza Wolper kuweza kuitengeneza kama remix ya ile video hivi kama kutania hivi, au sio?
Yes, yeah, kama kutania.
Kama nilivyokuambia tutakuwa na collaboration ya channel mbili, kwa hiyo nitakuwepo mimi Justin Shedi pamoja na Sadati hapa tukiongelea video hizi hapa, au vipi?
Si. Yes.
Mapenzi, mapenzi, mabaya, mabaya sana.
Mapenzi, mapenzi, matamu, matamu sana.
Yes.
Sadati ndo alinionyesha hizi video, of course.
Kwa mwanangu kuzijua au kuziona hizi video.
Sikuziona awali na kwa wewe uliyetazama hizi video, video ipi ndo ilianza kwanza?
Yeah. Video ya kwanza kabisa ilikuwa ni ya Sara ambaye ni mpenzi wake Harmonize.
Wa Harmonize, ndio.
Yes, na hii video aliposti mwenyewe Harmonize, aliposti mpenzi wake akiwa anaonekana yupo studio.
Harmonize akiwa yuko studio.
Yeah. Na hiyo studio yenyewe naweza nikasema unajua kuna zile movable studios ye.
Na yeah, of course.
Sasa sehemu ambayo alikuwa ameenda amekaa alionekana kama yuko pia yuko sehemu fulani tu hivi. Japo ni studio of course kama unavyoitazama hiyo clip hapo.
Okay, kama unavyoona kwenye clips, ndio.
Yeah, unaweza ukaielewa anachozungumzia.
Yeah, na wote kama mtu ambaye ufahamu utakuwa unajiuliza Sara ana rekodi nini, basi Sara ameweza kupata nafasi ya kuwepo kwenye album fupi ya Harmonize ambayo inakuja hivi karibuni inaitwa Afro Bongo.
Afro Bongo, yes, yeah.
Yeah. Na hiyo album ndo Sara ndo msanii mdogo peke yake
Mi na uhakika kabisa ni huyo ndo underground. Yaani ana bahati kubwa kichizi yani huyu mwanamke yani.
kwa sababu hii ni album fupi ambayo imekutanisha wasanii wakubwa sana Afrika, Diamond Platnumz, yuko Burna Boy na watu wengine kibao, au sio?
Yeah. Wakubwa eh. Yeah. Yes, yeah.
Na video hii sasa kinachofanya tuiongelee ni kuhusiana na video ambayo alijibu Wolper, si ndio?
Yeah.
Baada ya video ya Sara kuweza kupostiwa, Wolper naye akaweza kuijibu video kama unavyoiona hapo, aliweza kujibu akiimba kama alivyokuwa anaimba Sara, si ndio?
Akajibu la kwake. Sara, ila imetofautiana kidogo.
Mapenzi na nini.
Ya Sara alimba mapenzi mapenzi mabaya sana, lakini Wolper akajibu mapenzi mapenzi matamu.
Yeah, matamu sana.
Yeah, kwa vitu kama hivyo. Huyu mabaya, huyu matamu.
Amefanya kama ka remix hivi, au sio? Na kwenye video hii hapo unaweza kujiuliza kwamba inawezekana video hii hapa Sara ameiona au hajaiona.
Yeah.
Inawezekana atakuwa ashaiona mpaka sasa kama sasa hivi, kwa sababu kuna watu wa karibu sana wa Harmonize pia wameiona video hii hapo.
Na uhakika atakuwa ameiona kwa sababu
Hapa kuna manager wa Diamond Babu Tale ameweza kuiona, amecomment pale chini.
yeah, Babu Tale.
Romy Jones naye ameweza kucomment pale chini, lakini pia niliona comment ya Aunty Ezekiel pia aliweza kucomment pale chini.
Yeah. Imeonekana hapo, yani da afu kacheka na kaeka na vimoji hapo.
Na kwa faida ya watu ambao hawatumii mtandao wa Instagram, unaweza ukatusomea labda comment hizo, labda waliandika nini Babu Tale pamoja na
Babu Tale hapo alichokiandika yeye akaandika mafuta ya charani, sio cherehani, mafuta ya charani nayo yanalewesha.
yeah.
Afu akaweka na kimoji cha kucheka, akamtagi Wolper.
Okay. Akamtagi over.
Yeah.
Ya Romy Jones nayo imesemaje?
Yeah.
Yeah.
Romy Jones akasema twende kuperform, twende ukaiperform Mombasa kwa mara ya kwanza. Hiyo ndo comment yake.
Okay. Amemkaribisha kuperform Mombasa.
Yes.
Kwa hiyo inawezekana kuna show inaweza ikafanyika Mombasa sasa hivi.
Yawezekana hiyo nafikiri kwa sababu huko Mombasa na inahisi kuna mwitikio mkubwa sana tofauti na Bongo.
Yeah. Mkubwa sana kwa wasanii wa WCB, hata hivyo wanakuwa na show zao kubwa sana wakiwa kule, au sio?
Wanafanya vizuri sana huko Kenya.
Kwa hiyo kwa wewe mtazamo wako unahisi labda Sara hii video atakuwa ameiona kama utani au atakuwa amechukizwa, ukizingatia kwamba Wolper pia alikuwa ni mpenzi wa Harmonize? Kwa hiyo unajua wake wenza wanaga utani sana.
Yawezekana kwa sababu siwezi kusema kwamba amekasirika au hajakasirika kwa sababu hakuna alichokijibu.
Yeah. Hakuna alichokijibu eh.
Ila kwa sababu ni swala lote la sanaa, mimi nafikiri inawezekana tu labda kaenjoy tu ukiona hicho kuitazama hiyo video, kafurahishwa tukacheka kwamba kwa naye kajibu kwa staili hii.
Kaenjoy kukiona, au sio? Kwa hiyo inawezekana kwamba Wolper akawa ameingia kwenye list ya mashabiki wapya kabisa wa Sara, au sio?
Basi.
Kwa sababu
Ya kabisa yani kwa sababu mtu kufanyia remix kitu ina maana kakielewa.
kakielewa nyimbo haijatoka bado lakini imeshapata hadi remix. Na Wolper aliandika caption pale akamtagi na Diamond, aliandika
Yeah. Alichoandika Wolper alivyoposti video akasema nafikiri bosi wangu Simba tufanye hii remix au unaonaje? Akamtagi Diamond Platnumz.
akamtagi Diamond. Kwa hiyo alitaka wafanye hiyo remix na Diamond ya nyimbo hiyo.
Yes, yeah. Afu kaandika hashtag pale mapenzi, sio mapenzi, mapenzi matamu.
Kwa hiyo inawezekana basi maybe Diamond anaweza kajibu, lakini akajibu afu ikatokea bahati kwamba Wolper akatokea kwenye album pia ya Harmonize.
Ya Harmonize, tuwezi kujua, lakini kwa sababu hakumweka pale katika hiyo nani yake hiyo.
Lakini kwa hiyo list na album inaweza kawa imeisha, au sio?
Kwenye hiyo itakuwa imeshakamilika.
Labda tu kutakuwa na nafasi ya kufanya remix ikatoka peke yake tu, au sio?
Inawezekana.
Yeah, kama tulivyokuambia hizo ni videos ambazo zimetrend hivi sasa. Wolper ameonekana kama amemtania hivi Sara, na video hii hapa imeweza kutazama na watu wengi sana kwa muda mfupi sana, masaa 4 imeweza kupata comment nyingi sana. Comment kama
Ina comment kama 1568 comment hizo.
yeah, comment hizo inaonekana watu wengi wameweza kuandika, wameishambulia na mwitikio wao umekuwa yani wa tofauti na yeye alivyodhania.
Wameishambulia hiyo video.
Kwa hiyo maoni ni mengi sana ya mastaa pamoja na watu wa kawaida.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi kitu cha msingi cha kufanya ni wewe kuweza kucomment. Je, unahisi hii video Sara ataifurahia au unahisi ni kitu kizuri ambacho amekifanya Wolper kuweza kumuigiza Sara kwenye video hii hapo? Lakini cha msingi ni kuingia kwenye account za Siri za Bongo pamoja na Bongo Fasta uweze kusubscribe, then uendelee kutazama video nzuri ambazo zinafuatia.
Lakini mimi kwa mimi naweza nikaongezea kitu kimoja hapo kwamba nahisi mimi comment yangu sasa, mimi na comment hapa hapa kwamba mimi nahisi anampromote Sara, tuendelee
Yeah. Anampromote. Kwa hiyo inaweza kuwa ni promo tu, au sio?
ni promo tu.
Kwa hiyo tuendelee kusubiri, na kama unataka kufahamu kitu ambacho kitafuatia kuhusiana na hichi, je, Sara atasemaje, basi ni nafasi yako sasa hivi kuweza kusubscribe Bongo Fasta pamoja na Siri za Bongo, au vipi?
Yeah.
Poa poa.
Bye bye.